Msasa Online tumefika zetu hapa katika msiba wa kijana Eric Kimaro, kijana wa miaka 8 ambaye inadaiwa kuwa ameuliwa kwa kunyongwa na dada wa kazi ambaye ameajiriwa kwa muda wa siku 3 tu ndipo akaenda kufanya tukio hilo. Na hapa katika msiba huu tunaona msafara wa mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kheri James akiwasili hapa kwa ajili ya kuwapa pole wafiwa wa familia hii.
Wakati huku tunaoendelea na mkuu wetu wa wilaya hii ya Ubungo anawasili kuungana na waombolezaji katika eneo hili akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali.
Kama ambavyo tunaona anapokelewa hapo Kheri James, mheshimiwa huyo mkuu wa wilaya ya Ubungo, akiwa na msafara mzito sana wa wakuu wa vyombo vya usalama wa kiwilaya lakini pia wa kimkoa.
Naomba apelekwe katika kitabu chetu cha maombolezo. Karibuni,
Kama ambavyo unawaona Msasa Online tunazidi kukupa kila ambacho wewe unastahili kukijua.
karibuni viongozi, pite hapo ndani muwasalimie, alafu mtakuja nje.
Kimaro pamoja na Mama Kimaro, ndugu wanafamilia wote, ndugu wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, ndugu viongozi, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa huu, ndugu wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, nawapeni pole sana kwa msiba. Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali yetu ya wilaya, tumekuwa tukishirikiana nanyi tangu jambo hili limeanza kama serikali ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama ambavyo taratibu zetu zimewekwa. Msiba huu umekuwa ni msiba mkubwa sana kwetu, kwanza kwa sababu aliondoka ni mtoto wetu ambaye amebeba ndoto za taifa mbele ya safari. Lakini pia aliondoka ni mtoto wa watumishi wetu Dr. Kimaro na Mama Kimaro, ambao wote ni askari wanaopambana na afya za wananchi wenzao kuhakikisha wana survive. Mama Kimaro ni mtumishi mwenzetu pale mkoani, anatusaidia kuhakikisha afya za Watanzania wa Dar es Salaam zinakuwa salama. Na Baba Kimaro ni daktari hapa Mloganzila, naye anapambana kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama. Kwa msiba huu ulipotokea tulitikisika, na tulitikisika kweli, kwa sababu waliokutwa na msiba huu ni watu ambao siku zao, muda wao wote ni kupambana na afya za wengine. Lakini ni nini tunajifunza katika msiba huu? Jambo la kwanza ni kwamba tuwe tayari wakati wote, maana hakuna ajuaye siku wala saa. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni namna ambavyo tunaishi na watu. Msiba wa Erikson umemgusa kila mmoja, kwa sababu maisha ya wazazi wake yamemgusa kila mmoja. Leo sisi wote tuko hapa kwa sababu ya Mama Erikson, kwa sababu ya Baba Erikson. Yawezekana Erikson tulikuwa tunapishana naye kwenye magari wala hatujui ni mtoto wa daktari. Lakini kwa huduma tulizozipata kwa wazazi wake, mahusiano tulikuwa nayo kwa wazazi wake, leo kila mmoja msiba huu ameufanya kuwa wa kwake. Kwa niaba ya serikali tuwapeni pole sana wazazi, Dr. Kimaro pamoja na Mama Kimaro, lakini tuwape pole sana shule na wanafunzi wote kwa msiba huu mkubwa. Tuwape pole wananchi wote wa eneo hili la Ubungo, Temboni. Na mimi kama mkuu wenu wa wilaya niseme kwa kweli msiba huu umetugusa. Tumwombe Mungu amrehemu kijana wetu, awape subra na uvumilivu wazazi wake, lakini pia awajalie faraja katika kipindi hiki kigumu cha majuto na huzuni. Mwisho kabisa nisisitize, Mungu aliyemleta Erikson ndiye aliyemchukua.
Na yeye ndiye alimleta kama baraka na amemchukua kama baraka. Basi asitokee mtu miongoni mwetu akasema kinyume cha yale ambayo Mungu ameyapanga kwa namna yake. Wazazi hawa sasa wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kutiwa nguvu. Basi tusiwape maneno ambayo yatawasababisha waomboleze wakati wote. Tuwatie moyo. Wale wenye watoto wanajua wakati walionao wenzetu ni mgumu sana kwa sasa. Tusiwaongezee maumivu kwa kuwapa habari ambazo zitawaumiza zaidi. Mwisho kabisa ni washukuru wale wote mliotenga muda na kuamua kuwa sehemu ya jambo hili, na niwaombeni tutakaopata nafasi ya kuwa kanisani tujumuike kanisani, tutakaopata nafasi ya kuwa kule makaburini tuwe makaburini, ili tuendelee kuwa pamoja na hao wenzetu. Kwa sisi serikalini tuliona ni vyema na busara ofisi yetu ya wilaya ije itoe salamu hapa, lakini pale kanisani mtakuwa na ofisi ya mkuu wa mkoa itatoa salamu za mkoa pale, na hatimaye baadaye kuna baadhi ya viongozi kutoka wizarani mtajumuika nao kwenye mazishi pale Kinondoni. Viongozi wetu wa mkoa walitamani kuwa hapa, lakini leo tuna ziara ya waziri wa afya ambaye ni bosi wake Mama Alexon na shughuli anafanya hapa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa pamoja na madaktari wengine, na ni shughuli ya afya, kwa hiyo wote wako mkoani. Na tuliona ni busara sisi tulioko hapa nyumbani tuje tujumuike nanyi kwa hii ratiba fupi hapa nyumbani, lakini baada ya hapo mtajumuika na viongozi wetu. Mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam anakupeni pole sana, Dokta anakupa pole sana, Dr. Kimaro tunawapeni pole sana, lakini anasisitiza kwamba kama ambavyo mlikuwa wote tangu msiba umetokea, ataendelea kuwa nanyi kipindi hiki ambacho tunakwenda kumpumzisha kijana wetu. Ndugu zangu, Mungu azidi wabariki na kuwatunza, awapeni kibali katika shughuli zenu, lakini akawe mfariji wa ndugu zetu na wengine wote ambao wameguswa na msiba huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Asante sana mkuu, kabla hujaondoka mkuu.